Bogemu. Mavoko hoye! Mavoko hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni Mavoko. Nikisema Azimio mnasema ina Azimio! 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 Tumerudi. Baba na Bwana Steve wamerudi na hata Eugene kutoa shukrani kwenu. Kwanza kutoa shukrani vile tarehe 9 mwezi wa 8 mlijitokeza kwa wengi zaidi na mkapiga kura hapa kwa fujo kabisa. Hapa Mavoko tulishinda kila mahali, hii Machakos County yote tulishinda kwa mbali zaidi. 75% ya kura ya Machakos County ilienda kwa debe ya Azimio. Unaona vizuri? Hapa yote, hapa Machakos, kule Makueni, kule Kitui, yote sisi tulishinda kwa mbali sana. Kwa sababu nimesema mpaka turudi tuseme nini? Asante. Na vile mlipiga hapo Ukambani, wakapiga namna hiyo kule kwa Pwani, wakapiga kule kaskazini mashariki, wakapiga kule upande ya Isiolo na Marsabit, wakapiga kule Turkana, huko Kajiado na Narok, wakapiga huko Samburu, wakapiga namna hiyo huko pande ya Western na pande ya Nyanza na hapa Nairobi. Kura zote tulishinda. Sasa hii kura ya bonde la ufa kidogo hapa namna hii inaweza kushinda sisi? Hata Central tulishinda. Unaelewana vizuri? Hiyo ndio sababu sisi tumekuja kuambia nyinyi kwamba kura yenu ambayo mlipiga haikuenda bure. Tumekaa kimya kwa muda mrefu, lakini tunasema wakati umewadia mpaka sisi tutoke tuongee na Wakenya, ili Wakenya waweze kuelewa ukweli iko wapi. Alafu pamoja na nyinyi tuchukue msimamo, tutarekebisha namna gani. Tunaelewana? Ndio sababu sisi tunapata fanya kinaitwa People's Baraza. People's. Sasa hii leo si People's Baraza imefika Mavoko kuuliza maoni ya wana Mavoko ili tujue mwelekeo. Makosa imefanyika. Makosa imefanyika, sio? Sasa itarekebishwaje hiyo makosa? Ukweli iliyo kwenye kwamba Ruto mwenyewe anajua ati hakushinda. Anajua kwa roho yake ati yeye hakufanya nini? Kila Jumapili anaingia kanisa. Maombi, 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 maombi. Ukiona mtu namna hiyo anajua hakuna hitilafu. Kila mara sisi nakwenda kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kutoka kule anarudi kufanya maovu. Hata mchawi anakwenda kuomba. Hata mwizi anakwenda kuomba. Hata muuaji. Kwa hivyo yale yote ni unafiki. Ukweli iko na ukweli imetoka. Mliona yule jamaa ambaye amepiga parapanda. Alipiga parapanda. Si mlisikia parapanda ikilia? Anaitwa whistleblower. Hiyo whistleblower ametoa ukweli mingi zaidi. Lakini kabla mimi ya kwenda pale, Hiki ni maneno machache nataka nisome hapa mbeleni na nyinyi mseme ndio, ambayo itakuwa ni azimio ya Mavoko. Mnataka nifanye hiyo? Resolutions of the Mavoko People's Baraza. Following lengthy consultations at the People's Baraza held in Mavoko, we resolved as follows. One, that Kenya Kwanza administration has failed the people of Machakos, allowing famine and drought to ravage families and keep children out of school. Sawa sawa. Yet this administration promised to make food available in sufficient and affordable quantities immediately after assuming power. Kenya Kwanza must tell the people why food remains unavailable and unaffordable. Two, that financial stipends must immediately be made available to the poor families and the youth who are struggling to make ends meet. The regime promised there would be pesa mfukoni immediately the regime gets sworn in. That money needs to get the families now. Bursaries and all money is meant to support the education of the poor children must reach schools, and no child must be sent home for lack of money. 4, Kenya Kwanza must immediately abandon its plans to sell state parastatals. This region will not allow the Kenya Meat Commission and Bamburi Portland Cement to be sold just when it has picked up and employs hundreds of people here. We are disturbed by the ongoing standoff over sharing of revenue and release of the same to the counties to help with the suffering on the ground. People need food, water, medicine, seeds, and bursaries in villages across this region. Money must therefore urgently be released to the counties based on the formula proposed by the Revenue Sharing Commission and the Council of Governors. Azimio reject the formula and the processes laid out by the Kenya Kwanza regime to reconstitute the IEBC. Azimio will not participate in a process that does not involve the people and whose result is predetermined. Tumeelewana? Mmekubali? Wangapi wanakubali? Nione mkono kwa mkono hapa. Kwa mikono tena, inua mkono ili ionekane. Kwanza, hawa watu mnaona ahadi ambayo walisema